Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu yetu ya Himizo asubuhi ya leo. Huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amezidi kukupa afya njema na kulinda licha ya yote. Mungu habadiliki kamwe. Karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM kwenye Himizo. Naam, fungua nami katika kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura yake ikiwa ni ya 5 mstari wa 10. First Peter chapter 5 verse 10. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Naam, kifungu hicho narudia tena, maana ukisoma hata kifungu mstari wa 11 sema uweza una yeye hata milele na milele, amina. Uweza una yeye milele na milele, amina. Naam, ukienda mpaka 11. Lakini basi niruhusu nirudie kifungu cha 10 kwamba na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Kwa hivyo naposoma pale natambua kwamba kumbe mateso ambayo tunapitia, hali ambayo tunapitia sio ya muda mrefu. Biblia inasema kwamba mkisha kuteswa kwa muda kidogo tu. Kwa hivyo kuna wakati mwingine anaruhusu, lakini baada ya muda kidogo tu, maana hata ruhusu kwa muda mrefu, baada ya muda kidogo tu yeye mwenyewe, maandiko yanasema kwamba ni yeye mwenyewe. Tunapokuwa kwenye unafika mahali uko katika issues ambazo unapitia kwenye ndoa yako, ama unafika mahali unapitia issues katika huduma ambayo unaongoza ama huduma yako iliyo ndani mwako, unafika mahali unapitia katika issues katika taaluma ulio nayo, the talent that you have, the calling or rather, ile kazi ambayo unafanya, kile ambacho umesomea. Unafika mahali umeajiriwa kazi mahali, kuna kasheshe ambayo inatokea wakati mwingine. Nikitokea unafika mahali unajiuliza nitafanyaje? Kwa mfano mwanafunzi anapoenda shuleni, at every stage in life, anapoenda shuleni anatamani sana kwenda shuleni. Akienda shuleni kuna wakati anafika mahali anajisikia, anaona ai, hii masomo nayo ina bore. Yaani inakosa kumuingia. Kwa nini? Labda amefika pale shuleni kuna kitu mwalimu amefunza, either hakushika ama hakuwa darasani, kwa hivyo akijaingia na huyo mwalimu ni kama ako on his or her neck. Anasema hey, hey. Kwa hivyo unajaribu haijashika, haingii. Kwa hivyo unasikia ni kama masomo inakuboa. Naam. Bila sababu ni kwa muda mfupi tu. Vile vile pia unafika mahali labda kwenye umemaliza shule, ukienda katika chuo kikuu umemaliza, alafu ukianza kazi umepata mdosi mmoja hapo kai. Ni kama hakupatii space ya kubreathe, anakusumbua, yani amekukalia mbaya mpaka unajiuliza hii kazi sijui niache. Unajiuliza nikiacha nitakula, nitaishi aje? Kazi yangu ya kwanza ambayo nilifanya wakati fulani, nilienda nikapatana na changamoto fulani. Kupata changamoto fulani, nilikuwa naishi na ndugu yangu mmoja, ndugu yangu mkubwa mmoja. Na kurudi nyumbani nikamwambia kazini hivi na hivi. Unajua naye hakuwa very polite. Jibu lake alikuwa mzuri sana wakati huo, lakini nikajifanya nikajichocha tu, lakini alikuwa nzuri. Aliniambia hivyo ndivyo itakavyokuwa mpaka vile utakufa ama mpaka vile utaretire. Hey. Yani unamwambia ai, nimeenda kazini na ndio umeanza tu, nimeenda kazini imekuwa hivi, na anakuambia my friend, hata mimi nakuwa kazini. Hivyo ndivyo itakavyokuwa unless ufungue biashara yako, na hata biashara yenyewe ukifungua bado kuna issues tu, hakuna mahali hakuna, kuna tu issues zitatokea. Lakini uzuri ni kwamba hayo maneno ambayo tunapitia in life, it is not meant for life, because where I was is not where I am now. Kwa sababu whatever I was feeling about maybe kazi iliyo ambayo nilikuwa wakati ule, si kile ambacho labda na feel kuhusu kazi ambayo niko kwa sasa. Na kila level ina challenges zake, ila tu ni kwa muda mfupi. Ningependa kujuza wewe ambao unapitia issues, labda hapo nimeongea kuhusu kikazi. Je, na kindoa? Kuna watu ambao sasa hivi mama, umefika mahali kwa akili yako ushafunga virago vyako ushaenda, ni vile tu bado uko kwa hiyo ndoa, labda kwa sababu ya watoto. Mzee, labda umefika mahali unasema nilifanya mistake gani hii, kwa akili ushaenda. Ni mambo ambayo unapitia kwenye ndoa yako. Wacha nikwambie, unajua kwamba ni Mungu aliyekusudia mkaoana. Wacha mambo ya kuregret, bali jenga kile kilicho pale. Na habari njema ni kwamba baada ya kupitia yale unapitia kwa kitambo kidogo tu, Mungu mwenyewe Unapitia tu mapito ya dunia. Kuna mapito mengi ulimwenguni, mnayo dhiki, lakini nilishaushinda ulimwengu, asema Bwana. Kwa hivyo basi ndio tapitia mengi katika ulimwengu huu, lakini ashaushinda. Kwa hivyo maandiko yanaposema pale katika kitabu cha Petro sura 5 mstari wa 10, Biblia inasema kwamba ni kwa kitambo kidogo tu, kwa muda mfupi, kwa muda mfupi sana, usije ukakata tamaa. Labda umefika mahali unasikia give up katika mambo ya ministry, unasema hii hali hapana, imenizidi. Kwa hivyo usije uka give up. Wacha tumtazamie Mungu, maana ndiye mweza wa yote, maana ndiye kimbilio letu. Mpendwa msikilizaji, naona kuna mtu ambaye labda umefika mahali unasema hapana, mimi nimechoka na hali hii. Sikiza, maandiko yanasema, turudie katika kifungu ambacho tumesoma pale tunapoelekea kumalizia, mpendwa msikilizaji, wakati ambapo tumesoma hapa katika kitabu cha Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 10 kwamba mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, ni kidogo tu unapitia. Kwa hivyo mapito haya wakati mwingine, of course mapito yana majukumu yake tu katika maisha. Maisha yakiwa tu tambarare yako nywee, wengine wetu, wacha nikujuze hivi, na kwa wote ambao wanasikiliza, wengi wetu, labda si wote, kwamba wengi wetu wakati mambo ni nywee sana, at times we forget about God. Huwa kwenda kesha inakuwa ni vigumu, maana uko na pesa, maana uko na familia iko sawa, maana kila kitu, huduma imeendelea vizuri, yani hakuna kasheshe. Mambo yakiwa tambarare hivyo, wengi wetu tunasahau hata kuomba, na ndiposa basi shetani yupo. Kufika mahali kasheshe anatokea, anafanya mambo yanachemka, yakichemka unajifunza kufunga na kuomba. Wengi wetu, hata kwa wale ambao unanisikiliza, pata kwamba ulifunga mara kwanza, you fasted for the first time, you prayed and fasted for the first time. Wengine you keshed for the first time when things were not right, wakati mambo yalikuwa yameenda haywire, yani kimeumana, umeangalia mbele nyuma hakuna, inabidi unasema Mungu ni wewe tu umebaki, Mungu ni wewe peke yako, sina mwingine, kwa sababu kwa kweli hakuna, kwa kweli hakuna. Lakini wakati tuko na alternatives, we don't depend on God. Tunafikiria Mungu ni kama mtu mmoja anasema twamtumia Mungu kama kabuti, twamvaa wakati ambapo kunanyesha na kukiwaka jua tunamtoa. Mungu wetu sio hivyo, mpendwa msikilizaji. Mungu ni Mungu ambaye basi anastahili kuabudiwa in season and out of season. Yafaa tuwe watu wa kukesha na kuomba na kufunga in season and out of season. Si kila wakati nikiona umefunga najua kuna pahali umefinywa. Kuna pahali umefinywa. Hapana, haifai iwe hivyo. Kwa hivyo wengi, ndiposa basi inabidi ili wengi tusaidiwe tuingie in line, inabidi tupitie mambo, inabidi tupitie. Nilipenda Morning Glory, nilipenda Morning Glory sana, na si kwa kuchagua, ni kwa sababu ya hali nilikuwa napitia wakati huo. Sikuwa nikienda college, sikuwa na fair enough ya rush hour, kwa hivyo inabidi nitoke mapema, na nikishatoka mapema bila shaka ndiposa basi angalau wakati ukifika, angalau wakati ambapo rush hour haijafika, angalau niwe nishafika mjini. Kwa hivyo unapata kwamba inabidi mapema kidogo, si kwa kupenda, ni kwa sababu ya hali na ili nisaidia. Kwa hivyo wakati mwingi katika maisha kuna mambo twapitia, na si kwa sababu labda Mungu anaona ametuonea, hapana, ni kwa sababu kuna vitu fulani tusipopitia tutamsahau huyu Mungu. Kwa hivyo wakati mwingine anaruhusu, na ndiposa maandiko yamesema pale kwamba kwa kitambo kidogo tu, lakini Bwana yuaja kututetea na kuturejesha. Maana ukisoma katika andiko hilo anapomalizia anasema kwamba ni kwa muda, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Mungu atende wema. Ni kwenye Himizo asubuhi ya leo, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala. Shalom, Mungu akutie nguvu zaidi. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.